Guys, naitwa Isha.
Isha.
Naitwa Isha ama Fei.
Isha
Na tumekaa hapa interview. Yeah.
Hata wewe mwambie. Na mbona hujasalimia hata wazazi nyumbani?
Okay. Hi mom, hi daddy. Niko fine ndo narudi shule. Yeah.
Lakini hiyo part ya wazazi unajua alikuwa ametoka chuo, alikuwa amefukuzwa, ako na balance fee. Jua saa hii kitu ikifikia wazazi na alikuja akajiekelea kwangu, sitakuwa ngori,
Itakuwa
sitaleta noma.
Okay, salimia watu wako tu. Atatueleza kama italeta noma. Unajua ni interview tunafanya, sio?
Sawa sawa. Wagwan wadau, mi naitwa Sam.
Sam ama na Fei.
Sam na Fei.
Okay, so mnaishi area.
Tunaishi tu hapa chini.
Wewe unaishi ama mnaishi?
Mimi kwangu ni hapa hivyo chini.
Oh, unaishi na hapa?
Ukishachukua hiyo kona hapo tu. Before ufike kwa hiyo mtu ulikuwa unauliza.
Oh, hapa ni nyumba ni kwenu ama ni ya kukomboa tu?
Ni kurent.
Oh, ni ya kurent. What about you, madam? Songa kidogo na uangalie watu pale.
Okay. Okay. Kwetu ni Ruiru.
Oh, kwenu ni Ruiru.
Na nilikuwa nimekaa kwa chali yangu.
This is your boyfriend.
Yani chali yangu.
Wacha. Yes.
Mapenzi tight.
Okay. Na sasa niweze kuwauliza. Unajua ni poa pia tuweze kujua. Hebu niambie madam. Naona uko shule. Uko form?
Niko form 3.
Uko form 3.
Yeah.
Ni nini haswa ilikuwa kwa huyu na bado uko shule?
Okay, ni venye tulipatana na yeye, nikamlike venye nikaona ni mcute. Nikapata tu nimefall in love na yeye. Yeah.
Oh, so uliangalia cuteness.
Ah, ni cute kwangu. Yeah, na ni mcaring. Yeah.
Na mlipatana wapi?
Okay. Ile tu tulipatana tu kwa gari. Yeah.
Oh, kwa gari ukienda shule.
Yeah, eh.
Oh, yeye ni driver ama ni conductor?
Alikuanga tu passenger. Tulipatana tu kwa gari. Akanipea namba nikampea yangu. Eh.
Aya. So mlipatana kwa matatu.
Eh.
Watu wa matatu. Kutoka leo mtoto wa shule asikaranyishe na passenger. Hiyo nimekataa.
Na raia.
Ah, nikipata wallahi naenda kuripoti kwa minister wa transport. Ni nani huyo? Ni Moses. Huyo. Unasikia sasa wewe kufanya wakaanishe kulifanya mapenzi ibuke.
Eh.
Ehe. Na sasa hiyo sasa Hainanga kinga.
Lakini unajua nayo mapenzi haiangaliangi. Mapenzi inajileta tu.
Na wewe madam, ulikuwa unatoka shule saa hiyo ama kulikuwa weekend?
That time kulikuwa weekend. Yeah.
Oh, Thika Road. Mlipatana Thika Road that is. Ama mlipatana njia gani hiyo?
Hata tulipatana tu hapa tao. So ye hapa Thika.
Nairobi,
Ye alikuwa anatoka chuo. Unajua alikuwa boarding, ako boarding yani.
Aha.
So alikuwa anatoka chuo. Mimi nilikuwa tu shughuli hivi hivi. Unajua ni weekend pia mimi nilikuwa student. Hiyo time juu tulipatana akiwa form 2.
Yes.
Jema.
Ha, ni wewe?
Mimi.
He, umepatikanaje huku?
Si huku ni kwangu.
Kwako aje huku kwako unasema huku ni kwako?
Wewe umekuja namna gani?
Na wewe unafanya nini hapa hapa sio kwako?
Hapa ni kwangu.
Unamjua?
Na hapa na tunatafutana tunatafuta mtu hapa.
Hapa ni kwangu.
Huyu namjua vizuri sana.
Huyu ni nani?
Huyu ni bwana ule alikuwa baba Faith huyu.
Wewe ulitoroka ukaenda wapi?
Mimi nakujua vizuri sana na nataka mtoto wangu hapa saa hii wewe. Hapana, nataka mtoto wewe. Hakufanya venye unafanya wewe.
Oh, unataka kupigana?
Unataka vita huku?
Aya, hapana.
Ama unataka aje wewe? Na unataka aje huku wewe?
Unipigie kwangu.
Unataka nini huku? Eh?
Unipigie kwangu.
Unataka aje wewe?
Unipigie kwangu.
Wewe unataka aje?
Sitaki useme
Tunatafuta kitu hapa wewe.
Ulienda zako.
Hapana, nataka mtoto wangu huku nasikia kwa huku.
Unamuona wapi? Nani anakuambia?
Wewe nakutafuta hapa umepatikanaje huku wewe leo huku?
Umeambiwa na nani yako hapa?
Nakwambia nataka mtoto wangu wewe na namtaka, fanya haraka.
Niambie Umeonyeshwa na nani?
Wewe fanya haraka.
Mimi sahaulika na
Kenye tunataka tunataka. Hebu harakisha.
Wakati ulitoka hapa ulienda na ukaenda kabisa.
Ngoja.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna nini?
Ngoja nitengeneze hii. Sitaki uharibiwe vitu hapa utupeleke station. Seme tuliharibu vitu kwako. Tunatafuta huyu msichana mzee.
Msichana gani?
Ako hapa.
Hebu acha hiyo stima director ndio uone ama inaona? Eh?
Wapi?
Kuna msichana tunatafuta huko.
Mgani? Msichana mgani huyo?
Tuko naye hapa abu, kwani wewe hujui msichana?
Huyu unasema ni nani?
Hebu muonyeshe huyo.
Unasema ni nani? Hebu mzee vaa nguo.
Huyu ni ule alikuwa mzee wangu.
Vaa nguo.
Ndio nguo nitavaa, lakini nataka mniambie mnataka nini hapa kwangu. Na mko na ruhusa ya nani kuingia kwangu?
Wewe tunataka ule mtu tunataka tumefikishwa hapa, tunataka tumuone ako wapi saa hii.
Mmeambiwa na nani yako hapa?
Wewe ndo tunataka utuonyeshe.
Mimi sijui.
Eh?
Mimi sijui.
Utakosa aje kujua? Na wewe ndo unamjua penye yako.
Mimi sijui.
Unataka kuniambia hujui hii picha?
Picha gani hiyo?
Sasa ndio nakuuliza aje? Si unasema ni mzee wako?
Si ndio? Na sasa ndio nashindwa. Amepatikana wapi hapa?
This is my former wife. Na
nilienda na mtoto wangu, sinasikia uko naye, wako wapi huyo mtoto wangu?
Unafanya nini huku?
Juu hapa ndio kwangu, nipo kwangu.
So mliachana ukakuja huku?
Eh, nikakomboa na nikaanza maisha mapya.
Aje na mimi nataka mtoto wangu.
Shida iko wapi?
Na mimi nataka mtoto wangu. Wako wapi huyo mtoto wangu kwanza? Namtafuta, natafuta mtoto wangu. Hebu songa. Hebu songa wewe.
Hapana.
Hebu songa, mimi natafuta huku.
Director, hiyo right inakutosha.
Huku. Natafuta mtoto wangu. Wewe songa.
Hapo ingi.
Jia nini huku siingi?
Hapa.
Namtafuta huku huku huku.
Ukijaribu kuingia hapa.
Eh.
Haki ya Mungu mtaua wewe.
Hapana, namtafuta.
Mzee,
anatafuta aje huyu?
Nauliza aje? Mtoto wake
ako wapi?
Mlikuwa pamoja.
Utamleta au humleti?
Hivyo.
Unamleta au humleti?
Kwani yako huku?
Unamleta au humleti?
Sasa mliuzana.
Unamleta au humleti? Mleta haraka.
Mzee, wacha fujo.
Haya haya haya. No! Mtoto wangu anafanya nini huku?
Unatafuta nini hapa?
Mtoto wangu unafanya nini huku wewe?
Ulikuja huku?
Oi oi,
Hakuna ruhusa ya kukaa hapa.
Muda yote wewe.
Hakuna ruhusa ya kukuja hapa.
Umekuwa wapi? Umekuwa wapi? Umekuwa hapa unafanya nini huku? Kuja huku. Unafanya nini huku? Unafanya nini huku? Niambie ulifika aje huku wewe?
Hakuna ruhusa ya kuja hapa.
Unafanya nini huku? Na nafikiria uko shuleni.
This is my house.
Hapa ndo shule sasa.
Vaa nguo wewe.
Hapa ni shule.
Vaa nguo.
Hapa ni shule wewe.
Hakuna ruhusa ya kukuja
Hapa ni shule.
Kwa babangu.
Eh, hata kama ni kwa babako hapa ni shule.
Hakuna ruhusa ya
Hapa ni shule.
Mimi nilitoka shule nikaona.
Shule na bado sasa hivi nalipa school fees nasema kwa shuleni hapa ni shule.
Hapana mama.
Juu ya nini unasema hivi hapa sio, hapa ni shule?
Ongea
Nakuuliza wewe, hapa ni shule. Nataka niambie anafanya nini huku?
Ako kwa babake.
Babake unajua Kenya na alikuwa anakula Kenya venye alikuwa anasoma. Useme ni babake.
Kama ulilemewa na yeye.
Mimi ndo nimemsomesha hata mpaka sasa hivi, mimi ndo nimelipa school fees, wewe unajua venye nimelipa.
Lazima arudie kwa babake.
Babake umejua venye kutoka kumwacha akikuwa mdogo mpaka venye amefika hivi, unajua ni babake.
Kama umelemewa na yeye, amerudi.
Mimi nataka mtoto. Abu toka wewe. Faith abu toka, Faith abu toka.
Hakuna mahali.
Faith nasema abu toka, abu toka, hebu toka.
So hapa unakuja.
Hebu mwambie na venye alikudanganya anaenda nyumbani, alienda nyumbani gani huyu?
Hapa
Alienda hapa, hapa ndo nyumbani.
Hapa ako kwao.
Hebu niambie, si ulisema alikuwa amekuja nyumbani, hapa ndo nyumbani sasa?
Hapa nasema hata toka.
Hebu niambie sasa.
Na umetoa nguo.
Ulikuwa unafanya nini na babako?
Eh, nilikuwa nalala.
Na babako mzazi. Na babako mzazi.
Anaweza
Uko serious na babako mzazi? Uko serious na babako mzazi?
Anaweza kaa mahali popote na
Hakuna kitu kama hiyo na babako mzazi serious.
Umenipata kwa kitanda wewe.
Si ndio, si ulikuwa umetoa manguo zote, kwani mlikuwa mnafanya nini na yeye?
Nilikuwa napumzika pale.
Hapana, na babako mzazi.
Kwangu lazima nipumzike.
Unapumzika wewe, yeye ametoa manguo, wewe umetoa manguo, mlikuwa mnapumzika aje kwa nyumba moja?
Wewe wacha alale kama ni kulala.
Hati?
Akaona haki yake.
Hakuna kitu kama hiyo.
Akaona haki yake.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi siendi.
Hebu harakisha, fanya haraka tutoke.
Hakuna mahali utaenda.
Na hakuna mahali pale unakaa hapa tena. Hebu harakisha tutoke.
Hakuna mahali utaenda.
Harakisha Faith, nimesema hebu toka.
Kama mtoto
Faith utatoka ama utoki? Nasema utoke tuende uende shule. Tembea haraka, unataka uende shule sewe.
Nataka kukaa kuna Sitaki maneno yako tena mimi.
Kama ni wangu. Hadi mahali.
Anatoka, tembea tuende.
Mahali anaenda.
Utajua mimba ya kutoka wapi?
Na kama ataenda labda
Mimba ulitoa wapi Faith mimba?
Babangu.
Babako unafanya nini na babako na mimba huku?
Nakaa huku.
Eh?
Hapa ni kwao.
Hiyo mimba ulitoa wapi Faith? Faith naongea na wewe.
Kama mtoto alikuja.
Faith naongea na wewe, mimba ulitoa wapi?
Kurudia baba yake.
Na nataka uniambie penye hiyo mimba umetoa Faith.
Na ulikuwa uchi.
Mimi nilikuwa
nashindwa.
Si ulikuwa hapa uchi na mtoto wako naona ako uchi.
Mmempata kwa kiti. Kila mtu alikuwa kivyake.
Halafu tena mlango imefungwa kwa nyumba, wanapumzika aje kwa nyumba moja? Baba na mtoto.
Nilikuwa na watch TV.
Mnafanya nini?
Director, hebu funga hapo. Funga hapo.
Eh?
Ile right
Hakuna kitu kama hiyo.
Nini hiyo sasa Faith mnamaanisha mnafanya wewe?
Ameniambia ameteseka la.
Umeteseka aje na ni mimi ndo nimekusomesha hii muda yote Faith, kusema ukweli.
Ameteseka ya kutosha. Sasa mahali
Faith, mimi nimeteseka juu ya kukulea mpaka mahali umefika hivi, unaweza sema umeteseka. Mpaka saa hii dakika ya mwisho uko na mimba. Mimba ulibeba mimba wapi?
Mahali umemfikisha.
Wewe.
Mahali umemfikisha, wacha niendelee.
Uendelee kutokutoke kama uko mlevi ukitugonga huko ukifanya nini sasa sasa hivi umejua huyu ni mtoto wako unataka umlee. Huyo utamlea aje sasa saa hii kusema ukweli? Huyu sio mtoto wako, ni mimi ndo najua uchungu wa huyu mtoto.
Amerudia babake.
Babake aje, ukikuja ukitugonga kwa nyumba, ukitugonga, ukitupiga, ulikuwa unajua ni mtoto wako mzazi. Sasa hii ndo unamchukua.
Mimi mniue.
Hakuna, mimi natoka na mtoto wangu saa hii saa hii saa hii, mimi sikudanganyi.
Mimi nakaa hapa.
Na Faith nimesema vaa nguo tembea twende.
Mimi niko na mimba na siendi popote na mimba.
Mimba ulitoa wapi Faith? Mimba ulitoa wapi Faith?
Mimi nakaa na baba.
Na mimi nafikiria uko shuleni Faith, nimekusomesha mtoto wangu.
Mama,
Faith nimeteseka juu yako mamangu.
Hapana.
Faith nitafanya aje juu yako wewe?
Hapana mama, sitaki kukaa na wewe tena. Maisha yako sitaki tena. Mimi nataka
Faith, angalia tu venye tumeteseka. Baba alituacha kama bado kwa mdogo mpaka sasa hivi unakuja kumlilia hapo, umekuja na mimba. Mimba umeitoa wapi?
Kama uliweza.
Na nataka kujua hiyo mimba umeitoa wapi kwanza.
Na kama
Unatuacha aje kama hiyo mimba nataka nijue penye umeitoa Faith.
Kama ulishindwa na yeye ndio maana amerudi.
Mimba ni ya nini sasa kusemaje mwanangu wewe?
Hapana.
Hakuna mimba yako nayo.
Mimba ni ya nini? Niuliza mimba nini? Mimi nimelipa school fees hii muda yote Faith. Nateseka, nauza vibanda na naenda nafulia watu, nafanya nini juu yako Faith kusema ukweli?
Pole sana mama, lakini siendi popote.
Sasa kama ulishindwa na yeye.
Sasa kusema kweli sijaishindwa na yeye Faith, nimemlea mpaka sasa hata ametoroka shule.
Kwani hizo siku zote hukuwa unajua mahali yako?
Nilimuonea kuhusu kwa TV, nilimuona kama wanamhoji mahali.
Alafu ukaambiwa na nani yako hapo?
Mimi nimefika mpaka hapo mpaka ndo nimemfikia.
Juu yako kwao.
Faith namtafuta sasa na nataka kwenda na yeye.
Nimefika sasa.
Hapana, tunatoka na tunatoka na wewe sasa tunaenda.
Akona right ya kukuja kwa babake mzazi.
Hakuna kitu kama hiyo Faith, nasema ukweli wangu. Upende usipende mama, tunatoka na wewe sasa tunaenda.
Hakuna mtu
Hatuendi, tunaenda na wewe sasa hii. Na tunaenda na tunaenda, vaa nguo tembea tuende.
Hakuna mtoto wa mzazi mmoja.
Mzazi mmoja sasa hivi unajua ni mtoto wako.
Mahali umemfikisha wewe.
Mtoto tumekuwa naye miaka mingapi mpaka sasa hivi venye amefika mtu mzima hivi ndio unajua ni mtoto wako.
Mahali umemfikisha yeye hapo kwingine nitaendelea.
Utaendelea aje kwa sababu amefika msichana mkubwa ndio unasema utaendelea.
Nitaendelea.
Nimekusomesha kutoka kwa mdogo Faith. Imagine mpaka sasa form 3 ndio unakuja kuniaibisha hivyo mtoto wangu.
Mahali umemfikisha yeye nitaendelea.
Mtoto wangu nimeteseka juu yako.
Kwa hivyo
mtoto wangu nimelia juu yako.
Pole kwa wewe lakini mimi
mtoto wangu tumelala njaa juu yako.
Ameona wewe huwezi.
Sasa huwezi ona venye nimeteseka juu yako mama.
Pole sana lakini sasa nakaa huku.
Juu ya nini na sasa hiyo yote mimi nimeteseka na wewe?
Babangu lakini kuwaita.
Unamtafuta na ni mwanaume ule hakuwahi kutusaidia. Ni mwanaume ule alishinda kutugonga Sasa unasema unamtafuta juu ya nini?
Wewe uliniachia. Uliniachilia.
Alikuwa anakuja amekuwa mlevi. Faith anatugonga nyumba mzima mimi na nyinyi. Sasa sasa unakuja kumtafuta juu ya nini Faith?
Mambo yenu.
Huyu sasa tunamtafuta juu ya nini? Na wewe nimesema acha kuniongelesha kutoka huko nichukue mtoto wangu. Utaniondokea nimchukue. Na utaniondokea. Utaniondokea nimchukue mtoto wangu. Utaniondokea nimchukue mtoto wangu. Utaniondokea. Utaniondokea nichukue mtoto wangu. Mzee nakwambia utaniondokea nichukue mtoto wangu na niende na yeye. Huyu Faith tunaenda na yeye saa hii, saa hii tunaenda na mtoto wangu. Tunaenda na Faith wangu. Tunaenda na mtoto wangu. Tunaenda na mtoto wangu.
Hata wewe Hii ni boma yangu hii.
Mtoto wangu, mtoto wangu naenda na yeye. Mtoto wangu naenda na yeye.
Hii ni boma yangu.
Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Ulitutesa, ulituacha.
Kwani hao wengine
Sasa hivi unakuja kuniulizia.
Enda ukalee hao wengine.
Sitaki kulea wengine, nataka wote. Wote ni watoto wangu. Wote ni watoto wangu.
Mimi nimeishi kutafuta
Utamlea aje na mimi ni mtoto wangu?
Huyu nitalea.
Huoni huyu ni mtoto wangu ndo nimemkujia sasa sasa saa hii.
Hakuna shida.
Wewe unasema unamtaka, sasa unatakaje?
Mimi nataka nilee mahali umemfikisha, nitaendelea.
Nataka mtoto wangu, mimi nataka mtoto wangu.
Tuache, mimi nakaa na
Hata kama ni chuo kikuu nitapeleka yeye.
Wewe utavaa nguo, abu tembea twende, vaa nguo twende.
Mimi nitaendelea.
Huyu anakuanga form. Huyu anakuanga form.
Huyu alikuanga form 2, form 3.
Anakuanga. Tangu ingie form 1 ushailipa school fees.
Mimi
Hakuna hata shilingi ile umeshaitoa hata ndururu peke yake.
Na mama yake.
Hakuna hata ndururu.
Mtoto akiona anataka kujua baba yake ni nani na ananijua, hakuna shida iko ati hawezi jua baba yake. Akaona right
Mimi hata ndururu peke yake ama hata kununulia mtoto nguo peke yake hujawahi.
Na mimi kama baba mzazi ni kumkaribia, ni kumkaribisha kwa nyumba.
Wewe nauliza aje?
Mbona umetoa nguo mbele ya babako na babako
Na ni babake mzazi ule alimzaa.
Hapana, baba hatukuwa tumelala naye, alikuwa pale kwa kiti na mimi nilikuwa kwa kitanda. Hakuna chochote tumefanya na yeye.
Hakuna kitu
Hakuna chochote tumefanya na yeye.
Na hiyo mimba unasema uko nayo ulitoa wapi? Nataka kujua hiyo mimba ulitoa wapi, Faith. Ni uchungu niko nayo na ni kilio niko nayo.
Najua nimekutenda lakini
Najua nimekusomesha mtoto wangu kutoka darasa la mwisho chini mpaka saa hii nimekusomesha, Faith.
Lakini sasa hakuna
Hiyo mimba umetoa wapi kusema ukweli mtoto wangu?
Nataka sasa nilee mimba huku ni.
Utalea mtoto ama ni wewe mwenyewe ndio utarudi shuleni, Faith?
Huyu msichana amekuja. Sasa mimi nilikuwa hapa kwa kiti. Aniambie baba, mimi nataka kwenda kwa bathroom. Sasa hawezi akatolea maguo hapa mbele yangu. Kusema ukweli hata kama ni yeye. Akaingia ndani kubadilisha Manguo.
Maguo.
Ndivyo maana umempata na shuka. Sasa alikuwa anaendelea kwa bafu. Si unaona umempata nikiwa kwa kiti. Kama tungekuwa na maneno na yeye ningekuwa wapi? Ningekuwa huku.
Tumekupata kwa kiti ama tumekupata kwa mlango?
Kwa kiti.
Si ni wewe ndio umekuja kutufungulia mlango.
Wakati umebisha mlango.
Wewe ndio umekuja kutufungulia mlango.
Wakati umebisha mlango, lazima ningewafungulia na niwakaribishe.
Okay, Faith.
Yes.
Wakati tulikuwa nawe jana uliniambiaje?
Nilikwambia nataka niende nirudi kwetu, niende kwa mama nyumbani.
Na sasa saa hii hapo uko kwenye kwa mama nyumbani, si ndivyo?
Sasa mi kulingana na venye kulienda, mi sasa niliogopa kuenda kwa mama, ndo maana nikaamua kutafuta baba, ndo maana nikakuja huku. Niliona mama ataenda kunichapa, ndo maana sikurudi kwake.
Na venye ulitoka shuleni ulikuja kuniambia umetoka shuleni. School fees ndio hiyo umeacha huko. Kila kitu umeacha huko. Unataka sasa mimi nifanye aje, Faith?
Sasa mama, sasa niko na mimba, siwezi soma.
Mimba sasa una mimba, ulibeba mimba ya nini sasa mtoto wangu kusema ukweli?
Sasa mama,
Mimba ni ya
Na
mimba ni ya kijana anaitwa Sam. Mwenye alikuwa anakuja kununua.
Na huyo Sam si ni ule nilikuwa naona mkizunguka zunguka akizunguka zunguka pale pale kwangu pale kwa kibanda hivi akinunua matunda akikuja akitokanga hivyo.
Alikuwa ananunua
Na huyo kijana nilikukanya naye mara nyingi, Faith, haukuwahi nisikia kusema ukweli. Haukuwahi nisikia, Faith, kusema tu ukweli. Nilikukanya. Nikaongea kwako nikakwambia Faith soma kwanza, Faith soma. Nini mbaya sana wewe Faith?
Hapana mama.
Unataka aje?
Sasa sasa niko na mimba, siwezi rudi shuleni. Sasa mi nataka kukaa na babangu, siendi popote. Mama, siendi popote, siendi popote na wewe. Ulinifukuza nyumbani, sitaki maneno zako tena. Sasa mi nataka sasa baba akuje tulale. Utoke.
Unaenda wapi na babako mnalala na yeye mkifanya nini? Unafanya nini? Abu kuja huku. Toka twende, toka twende. Toka twende, toka twende. Nasema usimame ukuje twende. Harakisha, harakisha, harakisha twende. Harakisha twende. Harakisha, harakisha. Faith nimekwambia ukuje huku. Kuja huku.
Mama, siendi popote mimi. Siendi popote, tuachane. Tuachane tulale mama, tuachane.
Mnalala mkifanya nini? Mnalala mkifanya nini nini? Mnalala mkifanya nini hapa? Hapa mnafanya nini na babako wewe mzazi?
Mama, utanichapa Umenizoea vibaya.
Unafanya nini? Hata mimi hutanizoea. Harakisha twende, harakisha twende.
Sasa babangu si babangu tena.
Ni babako, ni babako mzazi. Bwanako aje, bwanako aje. Bwanako aje.
Toka utuache.
Harakisha kuja twende.
Kulala.
Mnalala mkifanya nini? Abu harakisha twende.
Toka uende.
Harakisha twende.
Hatutaki maneno yako tena.
Harakisha twende nje sasa na wewe.
Mimi si mtoto wako.
Juu ya nini?
Ulifukuzanga kwako.
Wewe nimekulipia school fees mpaka sasa unasema nilikufukuza kwako juu ya nini?
Amekuwa Hapana, mimi siendi popote.
Hapana, nasema kuja twende. Harakisha, harakisha nimesema kuja twende.
Naomba kuja tulale.
Hapana wewe.
Hapana.
Hapana wewe. Nimesema kuja twende. Harakisha.
Hakuna.
Harakisha. Harakisha kuja huku.
Huyu.
Nimesema kuja huku twende.
Huyu haendi mahali.
Harakisha. Harakisha.
Sasa nataka naomba utoke tulale.
Nimesema ukuje twende. Harakisha. Harakisha.
Siendi popote.
Nimesema uharakishe.
Siendi popote.
Hakuna.
Ni huyu mzee sijui na akili yake sasa ni akili gani ako nayo huyu?
Sasa huyu ni mtoto wangu na
Mtoto wako na sasa hivi mnasema mnaenda kulala, mnalala naye mkifanya nini?
Nisema haendi mahali.
Na mnaenda kulala naye mkifanya na nini na yeye?
Hebu mwambie avae nguo.
Harakisha Faith, nimesema harakisha, vaa nguo twende.
Hakuna mahali ataenda.
Hebu vaa nguo haraka, tembea twende.
Kwa hii boma hakuna mahali ataenda.
Harakisha Faith, nimesema toka twende.
Sasa hata si babangu tena.
Babako ni babako mzazi, harakisha.
Hapana. Hata
Hakuna kitu itaendelea hapa.
Ya nini?
Hata tuko karibu kufanya harusi.
Wewe
Harusi yako ya wapi?
Vyenye ulienda.
Ya kuanzia lini na harusi gani hiyo mnafanya?
Vyenye ulienda niliridhika.
Uliridhika sasa ni mtoto wako ndio unataka kuoa?
Hapana, hebu toka.
Huyu hata anaweza oa.
Unataka kuoa mtoto wako, mtoto wako kabisa uoe damu yako.
Juu wewe ulienda. lazima nioe.
Tangu lini mtu akaoa damu yake?
Naweza oa. Whatever the case.
Faith, nimesema ondoka.
Tulale.
Whatever case.
Nimesema ondoka twende.
Whatever the case.
Toka tulale.
Nimesema ondoka, kuja twende.
Siendi popote.
Harakisha.
Wewe kaa huko usiende mahali.
Nimeambia Faith akuje twende, tunaenda na yeye kwa sababu ni mimi ndo nimejua venye nilikaa na yeye.
Hakuna mahali ataenda. Mimi kama babake nikisema nimesema.
Umesema nini? Na nimesema tunaenda na yeye sasa.
Nimesema haendi mahali.
Tunaenda na yeye.
Na kama anaenda mahali
Harakisha twenda. Abu harakisha. Abu harakisha. Nimesema harakisha twende. Nimesema harakisha twende. Harakisha twende. Pita twende. Harakisha twende. Hebu pita twende. Pita twende.
Toka uende mama.
Tunaenda na wewe.
Toka uende.
Hebu harakisha twende.
Hapana, siendi popote.
Faith, hebu tembea twende.
Siendi popote.
Faith, hutatembea twende.
Popote mama.
Nini unafanya kwa babako mzazi?
Si Si babangu tena.
Hata huna adabu. Hata huna adabu.
Atakuwa bwanangu.
Bwanako kuanzia lini?
Si muliachana.
Tukama tuliachana naye na ni mzazi na ni babako mzazi.
Sasa amekuwa bwanangu.
Hata huna adabu.
Sasa amekuwa bwanangu.
Masomo ulisoma ya nini? Ile inakusaidia na nini?
Karibu kufanya harusi na yeye.
Harusi gani ile mnaenda kufanya na babako mzazi?
Toka, toka uende. Sisi tunataka kulala sasa.
Nini unataka kulala na yeye wewe?
Unatusumbua sasa.
Ja nini?
Toka uende.
Hebu nimesema utaharakisha twende.
Hapana mama.
Hebu utasimama twende.
Toka uende.
Hakuna kitu kingine ile naenda bila wewe.
Hapana.
Na sitatoka kwa hii nyumba bila wewe.
Siendi popote.
Na sikudanganyi. Tunatoka na wewe, hebu harakisha twende.
Amekuwa bwanangu sasa.
Bwanako kuanzia lini?
Si babangu.
Kuanzia lini tena?
Hukuwa nionyesha babangu.
Na si kwa kuonyesha kwa sasa mtu mlevi kama huyu, mtu ule amekunywa hata ana mbele wala nyuma.
Ilianza kulewa Ilianza kulewa lini?
Alifanya nini? Anakusaidia na nini?
Ulichukuana na wanaume huko ukaniacha.
Wewe ulikuwa mlevi kila saa ukiingia kwa nyumba ni vita. Mimi sikuwa kushinda ukigonga gonga kila saa.
Lazima akuje.
Kila wakati sikuwa hivyo.
Hangeenda mahali kwingine. Hangeenda mahali kwingine.
Wewe nimeambia Faith simama tunaenda na yeye.
Anajua mimi ndio baba.
Mama, siendi popote.
Hakuna mahali pale kenye utafanya Faith anasimama anaenda kwako.
Na kama ni shule hapo pengine nitaendelea.
Utamwendelea na ndio sasa hivi mnasema mnataka kufanya harusi mnafanya nini?
Hata kama ni chuo kikuu, nitasomesha yeye.
Juu ya nini?
Lazima nitasomesha yeye.
Nataka Faith usimame sasa twende.
Lakini
Harakisha.
Siendi popote.
Yeye ni mtu mzima atafanya mapenzi yake.
Harakisha. Hebu harakisha tunaenda. Tunaenda na wewe.
Mzima atafanya mapenzi yake.
Hakuna venye na kunini na kusumbua.
Mama, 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 kitu gani? Mama hapa na anatusumbua.
Na kusumbua aje? Unaweza kuja kwa babako mzazi ulale kwa kitanda. Hata huna adabu.
Si babangu.
Kwa babako mzazi unalala huku.
Unionyesha babangu ni nani?
Ndio kuja paka unajilalisha kwa kitanda yake.
Amekuwa bwanangu sasa.
Bwanako kuanzia lini?
Bwanangu ni nani?
Kuanzia lini bwanako?
Ni bwanangu.
Kuanzia lini?
Ni bwanangu.
Na kuanzia siku gani? Huyu ni babako mzazi lakini hakuna kenye alikusaidia.
Kuja uketi
Na hakuna ile siku atakusaidia tena.
Hiyo maneno unaongea hapo.
Na hata hakuna siku ile ataimsaidia tena. Abu muangalia hata hana adabu venye anakaa kusema babake mzazi anataka kukaa na yeye.
Mama, naomba sasa utoke. Toka utuache.
Siwezi toka.
Hapana.
Baba, mimi nataka nyinyi wewe ndo tunaenda na wewe. Wewe ndo unatangulia.
Popote mama.
Na nimekwambia kama huna hata nguo na tunaenda na wewe hivyo.
Siendi popote.
Tunaenda hivyo.
Toka uende.
Tunaenda hivyo.
Toka uende.
Tembea twende. Tembea twende, tunaenda na wewe hivyo.
Yaani mpaka madamu hata huna suruali hata.
Ndo nashindwa na yeye.
Hebu muangalie kama ako nayo.
Sasa hata ndo nashindwa huyu ni nini amefanya huku kwa babake mzazi.
Wacha akae penye
Hebu ona. Hata hana chochote.
Toka uende sasa.
Haona hata hana hata nguo tu ya ndani peke yake ya sahi hata huna.
Wewe nenda zako wewe. Wewe nenda zako.
Kwani unatoa mpaka manguo unatolea babako manguo uko serious kabisa? Na kenye unafanya?
Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Masomo ile umesoma kutoka kwa mdogo mpaka sasa hata hakuna kenye inakusaidia.
Hapana.
Huko kwingine
Inakusaidia aje? Juu utoke huko kote unakuja kulala na babako mzazi. Uko na adabu? Ama ni nini hiyo inakusumbua?
Nionyesha babangu ni nani? Ndio maana mimi nikachukuana na huyu.
Hata kama ulichukuana na yeye, mtu unaangalia rika yako. Huyu sio rika yako. Sasa hii unakuja kukulala na babako mzazi unafaidika na nini?
Mimi nimetafuta mwanaume mwenye atanisaidia kulea hii mimba yangu.
Faith, unasema kenye unasema ama ni unafikiria ukisema?
Lazima kama ako hapa kwangu, lazima nitamtumikia kila kitu.
Faith, nimesema tembea twende.
Kama ni mtoto nitalea. Kama ni masomo atarudi kwa shule.
Mimi siendi popote, mama. Siendi popote.
Nimesema tembea twende.
Hapana, siendi popote.
Wewe sasa huyu anataka nimsaidiaje? Nimwambie atoke twende. Mwambie atoke twende. Siendi mahali mimi.
Unatusumbua.
Mimi siendi mahali.
Toka utuache.
Mimi siendi mahali.
Mama, Toka, toka.
Siendi na siendi. Na siendi, siendi na siendi.
Nataka utoke, mama. Toka, toka Mama, toka uende.
Sitoki, sitoki na siendi. Sitoki na siendi kwanza abu kwanza nikae chini siendi.
Toka uende.
Wacha kushinda ukisumbua huku. Wewe ni nani? Wewe ni nani ndio unasumbua huku?
Aende wapi?
Wewe ni nani?
Mbona unasumbua?
Ndio unashinda ukisumbua sumbua huku.
Eh?
Sasa hapo inionyesha babangu ni nani. Ndio maana mimi nimechukuana na mzee hapa.
Nikusaidie director. Mbona mnasumbua?
Huyu ndo nashinda na yeye kwanza sasa kwanza saa yote tumeongea na yeye nikimwambia atoke twende yani kwani asikia ama nini bana na yeye?
Ndio nashangaa.
Asikia ama nini bana na yeye?
Mamako unamfukuza babako aende wapi?
Nimesema Faith kama ni damu yangu.
Sasa mimi nimepata mzee, mimi nimepata mzee wa kukaanisha na yeye.
Hakuna mahali ataenda.
Huyu ni mzee wa kukaanisha na yeye na ni yeye amemzaa.
Si ni yeye babake mzazi, imagine.
Mimi Mimi ndio nimemzaa.
Kofi.
Lakini
Anafaa apigwe vibaya sana. Umezaa mtoto na unasema ati
Nipigwe kwa nini? Niko na right ya kufanya kila kitu. Mimi ni
Imagine mtoto wako mzazi, mtoto wako ule ulizaa.
Hakuna shida, hakuna shida.
Ule uliona ukilea hivi mtoto wako ndio unasema umeleta amekuwa bibi yako.
Hata Na madada zake.
Ndio amekuwa bibi yako sasa saa hii. Hata hauna adabu.
Whatever the case.
Hauna kusema ukweli.
Eh? Huyu nitalea. Na kama kuna kitu mahali umefikisha yeye huko kwingine nitaendelea.
Unalea aje sani? Hakuna kitu kama hiyo.
Nitaendelea.
Faith, nimesema twende.
We, ukitoka hapa uendelee na hao wengine.
Faith,
Siendi popote.
Somesha hao wengine.
Mimi nimesema utoke twende.
Huyu. Huyu ni wangu.
Hakuna, tunatoka na yeye hii masaa.
Huyu nitalea hadi mahali.
Ama unanisaidiaje? Tunatoka na huyu mtoto ama tutoki na huyu mtoto wangu?
Hadi mahali nasikia nimechoka na yeye.
Mtoto nimeteseka kumtafuta, nimefanya nini?
Acha kwanza niwasikize. Acha niwasikize kwanza. Mzee, hebu keti hapa chini. Keti hapa. Acha niwasikize. Songa hivyo madam.
Unakaa.
Director, unatuona vizuri hapa? Nataka tuongee. Ile kitu nataka tuongee ni kitu inaeleweka. Kama hautaki kwenda jela uozee jela. Ile kitu nataka tuongee unijibu na nitakusikiza. Na pia mama atakusikia. Na pia wewe tutakusikia. Tutakusikiza. Umenielewa? Umenielewa?